Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya 8 aya ya 21 hadi ya 30. Yesu aliwaambia Mafarisayo, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi zenu. Mimi niendako, ninyi hamwezi kuja. Basi Wayahudi wakasema, je, atajiua kwa kuwa asema mimi niendako ninyi hamwezi kuja? Akawaambia, ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu. Ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu. Kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Basi wakamwambia, u nani wewe? Yesu akawaambia, hasa neno lilo hilo ninalowaambia. Ninayo mengi ya kusema na kuhukumu juu yenu, lakini yeye aliyenipeleka ni kweli, nami niliyoyasikia kwake ndiyo ninenayo katika ulimwengu. Wala hawakumtambua ya kuwa anawatajia Baba. Basi Yesu akawaambia, mtakapokuwa mmekwisha kumwinua mwana wa Adamu, ndipo mtakapofahamu ya kuwa mimi ndiye, na ya kuwa sifanyi neno kwa nafsi yangu, ila kama Baba alivyonifundisha ndivyo ninenavyo. Naye aliyenipeleka yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo. Naye alipokuwa akisema hayo, wengi walimwamini. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo kutoka Injili ya Yohana sura ya 8 aya ya 21 hadi ya 30. Kama tulivyoisikia, Injili inatufundisha kuwa na imani kwa Yesu Kristo, yeye ndiye Mungu na mkombozi wetu. Injili inasema, mtakapokuwa mmekwisha kumwinua mwana wa Adamu, ndipo mtafahamu ya kuwa mimi ndiye. Kumwinua mwana wa Adamu maana yake ni kutundikwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo msalabani. Ni mateso na kifo chake msalabani. Siku ya Ijumaa Kuu haya yote hutendeka. Basi katika kipindi hiki cha Kwaresima tumtafakari Yesu hapo msalabani kwa imani na matumaini. Kama vile Mungu alivyomwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti. Itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Haya tunayapata kutoka somo la leo, somo la kwanza kutoka Hesabu sura 21 aya ya 8 hadi ya 9. Wapendwa taifa la Mungu, sisi wa Kristu tunaalikwa tumtazame Bwana wetu Yesu Kristu msalabani kwa moyo wa imani na matumaini, naye atatuponya majeraha yetu ya dhambi. Mimi ndiye. Hii ni saa ya uamuzi, ni hukumu na kutukuzwa kwa Kristu. Mimi ndiye ni maneno ambayo yanatukumbusha habari za mkutano wa Musa na Mungu mlimani Horebu, kama tunavyosoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 aya ya 14. Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Hili ni jina la Mungu alilofunuliwa Musa na Mwenyezi Mungu kule mlimani Horebu. Maana yake ni kuwa Mungu wa Israeli ni Mungu peke yake, Mungu wa kweli. Haya tunapata kutoka kitabu cha Kumbukumbu sura ya 32 Aya ya 39. Yeye ni Mungu aliyetuumba na aliyetukomboa. Ndio maana Yesu anasema mimi ndiye, ili kutufunulia kuwa yeye ni mjumbe wa Mungu Baba atakayetuhukumu siku ya mwisho, atakayefurahi nasi mbinguni kwa Baba ambako ametangulia kutuandalia makazi. Bwana wetu Yesu Kristu anapotumia jina hili mimi ndiye, anataka kusema kuwa yeye peke yake ndiye Mwokozi, Masiha na Mungu aliyengojewa na taifa teule la Israeli kwa imani na matumaini yote. Kuinuliwa kwa mwana wa Adamu maana yake ni msalaba, ni kifo na utukufu wa Yesu. Ni wasaa wa ufunuo wa utambulisho wake, pia ni hali yake ya utukufu baada ya kufufuka na kuketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, ambaye mamlaka yote ya duniani na mbinguni amekabidhiwa. Yeye ni mwana wa Mungu kweli na Mwokozi wetu kweli. Tumfuate yeye kwa wokovu wa maisha yetu ya umilele. Kristu ametukomboa kutoka dhambi ya siri kwa mateso, kifo na ufufuko wake. Tumwamini yeye kama vile Wayahudi wengi walimwamini alipokuwa akisema maneno haya. Wapendwa taifa la Mungu, tunapomtambua na kumtazama Kristo msalabani kwa moyo wa imani na matumaini, tunapata neema na baraka tele. Kristo anatukomboa katika dhambi zetu, anatupatia msamaha wa dhambi zetu na kutupatanisha na Mungu Baba aliye mbinguni na hata sisi kwa sisi. Anatuondolea hofu na woga wa kumwendea Mungu. Anatutia nguvu na uimara wa kuishi imani yetu. Tunapata amani na utulivu ndani yetu, na pia anatupatia uzima mpya wa kimungu rohoni mwetu. Tumwendee Kristu aliye Mwokozi na Mungu wetu kweli, naye atatupa uzima wa milele. Katika mahangaiko ya ugonjwa, tumtazame kwa imani yeye aliyeinuliwa na Mungu kwa ajili yetu, naye atatuponya. Yeye ni hakika dawa yetu, kama vile yule nyoka wa shaba kule jangwani aliyetundikwa juu ya mti alikuwa dawa kwa wana wa Israeli walipomtazama. Kwetu sisi wa Kristu, Kristu anatupatia nguvu ya kupokea na kuvumilia ugonjwa kwa imani na matumaini. Kristo anakuwa dawa yetu kwa kila shida na taabu za maisha. Tunaposhindwa kuwasamehe wale waliotukosea, Kristo ni mfano wetu wa kusamehe. Pale msalabani aliwasamehe wale waliomtesa. Yeye hutupatia nguvu ya Roho Mtakatifu anayetuwezesha kuwasamehe wenzetu na kupambana na maisha ya kiukomavu, yaani kuishi maisha ya imani thabiti. Tunapokutana na magumu katika maisha yetu ya Kikristo, kama vile migogoro katika ndoa, kuvunjika kwa amani katika familia, magonjwa, misiba na kupungukiwa imani, badala ya kwenda kwa mganga wa kienyeji kupiga ramli, tumwendelee Kristu msalabani kwa imani na matumaini. Yeye atatupa ukombozi wa kweli. Katika kipindi hiki cha Kwaresima, tumtambue Kristu kuwa yupo pamoja nasi kila wakati katika maisha yetu, kwa kuishi maisha mema ya upendo kwa wenzetu, kumwamini na kumtumaini Mungu katika maisha yetu yote. Pia tufanye kitubio, tuungame dhambi zetu na kukusudia kuacha kabisa dhambi. Vile vile tupokee Ekaristi Takatifu kila tunapopata fursa. Tusome neno la Mungu, tulitafakari neno la Mungu na kuliishi. Vile vile tujitoe sadaka kwa ajili ya wenzetu wenye shida. Tuishi maisha ya sala na fadhila. Daima tumtazame Kristo msalabani kwa moyo wa imani na matumaini, naye atatuokoa na atatujalia furaha ya kweli na uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Julius Daudi Shija wa Jimbo Katoliki la Bunda. Nasoma teolojia mwaka wa pili katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Tabora.